Bwana asifiwe. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa cha habari kutambua na kujenga uwezo wa umilisi nje ya kuta au majengo ya kanisa. Kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa au majengo ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na jana tuliendelea kuona jinsi ambavyo vyama vya siri viliendelea kujiingiza katika kanisa na vilihusika katika kipindi cha matengenezo na mageuzi ya kanisa pamoja na kule kujitenga kwa baadhi ya watumishi au makanisa ya mahali na kuwa makanisa au taasisi zinazojitegemea. Tuliona namna ambavyo vyama vya siri vilihusika. Na leo tutazame baadhi ya vitu ambavyo vilitokea, na hivi ni muhimu sana ukiendelea kuangalia mambo ambayo yanatokea leo, tunaweza tukadhani kwamba ni kitu cha kuzuka leo. Kumbe ni kitu ambacho kilikuwa ni planned na kilipandwa katika kanisa muda mrefu sana huko nyuma, katika kuanzishwa kwake. Jana nilidokeza kwamba shetani huingilia au hujiingiza na kujihusisha na kitendo cha kuzaliwa kitu. Satan intervenes or interferes with the process of birth. Satan intervenes or interferes with the process of birth. Shetani hujihusisha na hutaka kufanya kitu chochote kile wakati wa kuzaliwa. Na tuliona kile kitabu cha Ufunuo jinsi ambavyo mwanamke alikuwa katika hali ya kujifungua, lakini joka akawa anamsubiria ili ammeze yule mtoto. Tukagusia pia kwamba kule Eden mwanzo kabisa Mungu anaandaa au yuko kwenye maandalizi ya uzao au kizazi cha mwanadamu, kizazi cha Adam. Jinsi ambavyo shetani aliwahi Eden hata kabla ya Hawa na Adam kupata mtoto wa kwanza, tayari akawa amepanda gugu na kwanza akasababisha anguko, lakini tunaona mbegu ya uovu tayari ilikuwa imeshaingia kwenye uzao wa mwanamke, na mtoto wa kwanza tu wa Adam na Hawa tayari akawa na roho ya uaji, Kaini, na akamua ndugu yake Habil. Kwa hiyo hii inathibitisha kwamba shetani siku zote huwa ana time kwenye utungo, conception, yani mimba inapotungwa yeye hujitahidi kuingia pale, au mtoto anapokuwa anazaliwa au amezaliwa kabla ya kukua. Tunayaona hayo, na ndio maana Mungu inapokuja kwa habari ya Samson alianza kumkinga akiwa tumboni. Bwana asifiwe. Akamwambia mama yake, usiguse mvinyo wala zao lolote la zabibu. Kadhalika unapokuja kwa Yohana Mbatizaji, naye maandalizi yake yalianza nini? Tumboni, kwamba huyu mtoto atazaliwa, lakini mke, yani Elizabeth, mke wa Zakaria kuhani, akapewa masharti tayari. Bwana asifiwe. Lakini wakapewa masharti mtoto atakapozaliwa. Samson akaambiwa hatanyoa nywele, hata kula chakula fulani fulani. Yohana kadhalika tunakuta naye ana masharti, chakula chake kitakuwa nini? Asali ya mwitu, nzige na mpaka mavazi. Bwana asifiwe. Sijui kama naeleweka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanatokea wakati wa utungo, kuna mambo ambayo yanatokea wakati wa kuzaliwa. Na ndio maana pia kule Misri, Farao na watu wake watawala wa Misri wakaagiza watoto wadogo wawe, wakaagiza wakunga wawe wanawaua watoto wakati wa kuwazalisha. Bwana asifiwe. Lakini tunakutana na Yesu ameshazaliwa na takriban miaka 2 hapa. Herode anaagiza watoto wote miaka 2 kurudi chini Wauawe. Kwa hiyo wakati wa utungo, wakati wa tendo la kuzaliwa na wakati wa ukuaji. Bwana asifiwe. Na baadaye Biblia ina ripoti kwamba Yesu akaongezeka katika kimo na hekima. Kimo na hekima. Kwa hiyo unaona hizo hatua za ukuaji na Mungu anazifuatilia. Leo tutazame namna ambavyo baadhi ya mambo yalitokea wakati wa ile Reformation na Uprotestanti. Wakati wa Reformation na Uprotestanti, aliyekuwa anatawala eneo linaloitwa England, nchi inaitwa England, ambayo leo ni sehemu ya muungano wa falme, United Kingdoms. Bwana asifiwe. Tunayohitaji leo kama UK. Sasa ukihitaja Kiswahili na haileti ladha. Bwana asifiwe. Ametoka kwenye muungano wa falme, lakini nimetoka UK, na kwenda UK. Lakini ni United Kingdoms, okay? Kwa hiyo kwenye nchi iliyokuwa inaitwa England ambayo leo ni sehemu ya muungano wa falme au United Kingdoms, mwaka 1558 alikuwa akitawala malkia mwanamke Elizabeth wa kwanza, Queen Elizabeth I. Huyu malkia Elizabeth wa kwanza hakuwa na mtoto, na baadaye kwenye miaka 1603 hivi alikuwa ameshakuwa mtu mzima na anaelekea ukingoni au mwisho, na alijua kwamba nitakufa na hana mtoto. Kwa hiyo alimteua aliyekuwa mfalme wa Scotland ambaye aliitwa James wa nne, mfalme James wa nne, kuwa mfalme wa Uingereza. Sijui kama naeleweka. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni jambo la kawaida kwa wakati huo. Ukiangalia hata kwenye kitabu cha Mwanzo, sababu ya binti Farao kumchukua Musa na kumlea ni kwa sababu hakuwa na mtoto. Bwana asifiwe. Na ukienda kwenye Matendo ya Mitume sura ya 15 inaeleza wazi kwamba alimlea kama mwana wa mfalme. Kwa hiyo Musa alikuwa akiandaliwa kuwa mwana mfalme. Alikuwa ni mwana wa kurithi, adopted son wa binti yule binti mfalme wa Misri by then. Kwa hiyo Malkia Elizabeth wa pili akamteua mfalme James wa nne kuwa mfalme wa Uingereza, I mean wa England. Sasa sijui kwa nini wafalme huwa wanabadilisha majina, hata mapapa. Bwana asifiwe. Yaani akishateuliwa alikuwa anaitwa Majili Stephen Kilo, anaweza akaitwa sasa Pius, Pope Pius wa saba. Bwana asifiwe. Kwa nini sijui, sijalifuatilia. Kwa hiyo akawa mfalme James wa kwanza, King James I wa Uingereza. Bwana asifiwe. Kwa maana yake akawa anatawala Scotland na England kwa wakati huo huo. Sasa nini huyu pia mfalme huyu James wa kwanza ndiye ambaye alitoa idhini au aliamuru Biblia ya wakati ule Kilatini itafsiriwe kwenda kwenye Kiingereza. Na ndio maana ile Biblia inaitwa King James Version. Bwana asifiwe. Sasa kitu cha kufurahisha au cha kushangaza, kwenye kila hekalu la Freemason kuna Biblia King James. Halo, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio wewe Mkristo peke yako ambaye unatumia hii Biblia. Na sababu ni kwamba King James aliweza kutekwa na kuwa sehemu ya Freemason. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Baadaye huyu King James akasindikizwa alipokuwa sasa anatoka Scotland kuja England kwa ajili ya kuchukua ufalme sasa wa England, alisindikizwa na wanaita ni Scottish Knight Templar.
Hawa ma Freemason walikuwa ni vyama vya siri ndio, lakini sio vya siri kivile. Mambo yao ndio ya siri, lakini wanajulikana, na walikuwa na majeshi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo walikuwa na vikosi vya ulinzi ambavyo ndio vilimsindikiza Mfalme James wa kwanza sasa kutoka Scotland kuja Uingereza kwa ajili ya kuja kutawala. Hawa Scottish Knight Templar au ma Freemason walioitwa Scottish Knight Templar ni akina nani? Ni watu ambao wakati ule kanisa Katoliki tuliliongea wiki iliyopita linatafuta hawa wa vyama vya siri vilivyokuwa vimejiingiza kanisani na kutaka kulivuruga. Walikimbia kutoka Ufaransa na kuja huku Scotland. Kwa hiyo ni watu wale wale ambao walikuwa ni maadui wa kanisa Katoliki, wakawa wanatafutwa kule Roma na Ufaransa, wakakimbilia Scotland. Wanakuja huku, mmoja wao anateuliwa kuwa mfalme wa England. Kwa hiyo wanatoka Scotland wanakuja England kwa ajili ya kuwa mfalme sasa. Kwa hiyo walimsindikiza, na kwenye mwaka kabla ya hapo hawa watu walifika Scotland kwenye mwaka 1314. Wakati huo mfalme wa Scotland akiwa ni Robert Bruce. Na Scotland na Uingereza zikawa katika vita, ni inayoitwa UK, United Kingdom. Ukitazama ni visiwa vidogo vidogo, ni muunganiko wa vinchi vidogo vidogo vingi, visiwa ambavyo vimeunganika pale. Kwa hiyo miaka hiyo baada ya kukimbia kule Ufaransa, akaja huku Scotland na akawa mfalme. Mambo kadhaa yalitokea alipokuja kule. Huyu King Bruce, Robert Bruce alipewa heshima au yani nafasi ya heshima, akawa mmoja wa Freemason, akawa kama mlezi. Kwa hiyo tayari huyu mtu alikuwa ni Freemason. Na kumbuka sasa King James baadaye anakuja kuwa ni mfalme. Sijui kama naeleweka. Bwana asifiwe. Na akawa mkuu au kiongozi wa kanisa la Uingereza, the Church of England. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tayari hapa mkuu wa kanisa, mfalme wa Uingereza ni mmoja wa watu wa vyama vya siri, na analiongoza kanisa na anaiongoza nchi. Wakati wa Reformation na ule upinzani kutoka kanisa Katoliki, hiyo sasa ni miaka 1555 na kuendelea mpaka 1618. Kuna mambo mengi yalitokea, lakini tuliona juzi kwamba wanasiasa, wafalme na hawa mafrimasoni waliungana kwa pamoja kupigana na kanisa Katoliki au kuhakikisha kwamba wanapona kutoka zile harakati za kanisa Katoliki, kulisafisha kanisa. Bwana asifiwe. Sijui kama naeleweka. Bwana asifiwe. Sina hakika kama naeleweka. Ngoja niturudi kwenye maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3. Hapa ndipo tunaposoma jamani. Bwana asifiwe. Kanisa la Sardi, kanisa la Sardi, sehemu ya pili ya sura, mstari wa kwanza. Haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Bwana asifiwe. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa.
Pale mwanzo ameanza kwa kutaja sifa za huyu anayeyasema ya maneno, mwenye roho saba za Mungu. Wiki iliyopita tulitazama maana ya roho saba ni nini na macho saba ni nini, na tukatafsiri maana ya macho katika muktadha wa Kiyunani na katika muktadha huu wa kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo tunaongelea mambo ya siri sana yaliyofichika katika kanisa kwa miaka kadhaa kadhaa, na leo tunakwenda nayo katika watu ambao waliubeba Uprotestanti na kusaidia harakati za matengenezo ya kanisa, yani waliteka. Bwana asifiwe. Nimesema Satan always interferes with the process of birth. Shetani kila siku akiona hataweza kuzuia hili jambo, atakachofanya atakuwa sehemu ya lile jambo. Sijui kama naeleweka. Kuna msemo wa Kiingereza wanasema, if you cannot fight them or if you cannot defeat them, then join them. Kama huwezi ukawashinda, kama huwezi ukawapiga vita, jiunge nao. Bwana asifiwe. Hii ndio target ya shetani kila siku. Mshinde. Ukishindwa kumshinda, jiunge naye. Yaani muwe pamoja, muwe shirika. Kwa Yesu kamtafuta kule akiwa mtoto. Bwana asifiwe. Imeshindikana. Anakuja kumvizia muda mfupi kabla ya kuanza huduma, amwingize kwenye mtego. Ambia vipi? Nisujudie kidogo tu. Bwana asifiwe. Nitakupa hii. Nitakupa hii. Na Yesu angeingia mkenge pale, leo hamna wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama naeleweka. Kwa hiyo akishindwa kule atasogea sehemu nyingine. Kwa hiyo kilichofanyika, kwa kuwa Yesu alikwisha kuahidi kwamba wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Yaani kama Yesu asingetoa hili tamko, sasa hivi hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaitwa kanisa. Bwana asifiwe. Tumesoma kwenye kanisa la Efeso kipindi cha miaka 300 takriban, wafalme 10 Warumi wamelitesa kanisa, wameua watu, wamefanya kila kilichowezekana kutokomeza Ukristo. Ukristo umeendelea kusurvive ndani ya miaka 10, miaka 300 katika mateso. Wakristo wanaishi mapangoni. Sijui kama unanielewa eh? Ilikuwa kuna wakati kwamba hata kujulikana na jirani yako na ndugu yako kwamba wewe ni Mkristo ni changamoto. Na ndipo katika kipindi hiki ambacho pia Wakristo walitengeneza namna mbalimbali za mawasiliano kwa kutumia alama, samaki, sijui mshale, sijui vitu gani, vitu gani. Ukienda kwenye makanisa ya Katoliki, Bwana asifiwe, kanisa Anglican, ninaona hata Lutheran, yale mavazi wanayovaa wachungaji yamechorwa chorwa, sijui huwa mnayaonaga. Bwana asifiwe. Sasa ukienda kwa Mpentekoste atakwambia ni sanamu, kwa sababu hawajui historia ya kanisa. Bwana asifiwe. Kuna wakati ilikuwa huwezi ukamwambia Margaret au fulani kwamba mimi ni Mkristo, ila kwenye shati naweza nikachora kasamaki. Kwa nikiona mtu kachora kasamaki au ana kalama fulani ambako tumekubaliana kule, huyo ni Mkristo mwenzangu. Kwa nimekwenda Mwanza, nimekwenda Mbeya, ni jioni, natembea tembea nione nani mwenye kalama, najua huyu ni ndugu katika Kristo. Ambia ndugu, nimeingia hapa jioni, sina pa kulala, twende tulale. Bwana asifiwe. Sijui kama naeleweka eh? Hiyo ndio hali ambayo kanisa limepita kufikia wakati ni kama jeshini, waliokwenda jeshini wanajua mnapeana lile neno siri nini nini ili kumjua adui, nani hatokani na sisi, nani anatokana na sisi, nani adui yangu. Sasa kati ya vyama ambavyo vilihusika ni chama kimoja cha Ujerumani kinachoitwa Rosicrucian. Rosicrucian. Rosicrucian ni nani? By the way, Rosicrucian ni neno lililoundwa na maneno mawili, Rose na cross, msalaba. Bwana asifiwe. Rose na cross, msalaba. Rose maana yake nafsi au ufahamu, soul or consciousness. Alafu cross inawakilisha maisha ya kiroho, mwili au Kristo. Kwa hiyo walipounda hili neno na wana msalaba wao. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine kwenye makanisa yetu unaikuta, Bwana asifiwe, kwa sababu si msalaba, Bwana asifiwe, lakini wenyewe unakuwa na marembo huku pembeni pembeni na juu kule, sijui kanaeleweka. Yeye unakuwa kama na viduara fulani hivi pale juu, huku pembeni na huku pembeni. Ndio msalaba wa Rosicrucian wanaotumia kwenye mahekalu ya Freemason na kadhalika, na tunayo kanisani. Bwana asifiwe. Haleluya. Sijui kama unanielewa kwa nini tunatafakari haya mambo, na pengine na wewe umeuvaa hapo. Bwana asifiwe. Uzuri kabisa na kacheni kazuri, Bwana asifiwe, ili ujitambulishe kama ni Mkristo. Lakini msalaba ulio nao ni nini? Msalaba wa Rosicrucian. Halo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kujua wapi kanisa limepita, nini adui amefanya na anaendelea kufanya ndani ya kanisa. Nikasema shetani ambaye anasimamia kila kitu, na tumetoka kuona kwamba yale mataifa saba yaliyokuwa yamekalia maeneo ambayo taifa la Israeli linakuja ni vinawakilisha nini? Vinawakilisha roho, si ndio? Roho tawala juu ya yale maeneo. Baada ya Joshua kushinda vita kwa mkono wa Mungu kule alikozunguka Yeriko, shetani akaona na kwenda kupata kipigo cha pili. Nifanye nini? Niingize unajisi. Bwana asifiwe. Niingize unajisi. Akatafuta mtu anaitwa Akani, akamshawishi. Maagizo yaliyotolewa na Yoshua wakati wanapiga Ai, wanapiga Yeriko ni kwamba ua kila kitu, teketeza kila kitu. Yeye akaenda akaokota, sijui ni dhahabu, sijui ni nini, akaja akahifadhi. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Jambo hili hili Mfalme Sauli likamtokea baada ya kushinda moja ya vita, na maagizo yalikuwa teketeza kila kitu. Yeye akahifadhi ng'ombe wanono, eti amtolee Bwana sadaka. Bwana asifiwe. Siko naeleweka eh? Bwana asifiwe. Kwa hiyo akishindwa, ukimshinda vita, anatafuta kuweka ukwazo kwako, kuweka ukwazo kwako, ili uwe umemkosea Bwana, ili mkono wa Bwana usiwe pamoja nawe katika vita vijavyo, atakushinda. Na hiki ndio kinachotokea kwetu wa Kristo. Hiki ndio kinachotokea kwetu kwenye ndoa. Bwana asifiwe. Nitajitahidi sizini. Bwana asifiwe. Lakini yote ninayoyafanya na hakika nayo kwamba hakuna ambacho kinaniweka mbali na Mungu. Halo. Nitajitahidi sinywi pombe. Na watu wengi waliookoka leo ndio maisha yao. Wanahesabu mambo ambayo hawafanyi. Sizini, sinywi pombe, siibi, sifanyi nini, orodha ndefu. Bwana asifiwe. Lakini wako kama Akani. Kuna kitu najisi wanacho nyumbani. Kuna mawazo najisi wanayo nyumbani. Kuna imani najisi wanayo nyumbani. Halo. Mungu atusaidie.